Pendwa, kwanza nashukuru, nipende kuwapongeza wote mnaofuatilia katika chaneli yangu ya Efatha Singers. Leo nimeandaa kitu kwa ajili ya kuweza kushirikiana na nyie moja mbili tatu, na vitu vyenyewe ni vitu vitatu ambavyo nimekaa nikafikiria nikaona wapo watu wanatamani kuvifanya, lakini kutokana na hivi vitu vinakuwa changamoto na kuweza kuwarudisha nyuma. Najua wapo watu wanatamani kuimba, lakini kuna vitu vinawafanya washindwe. Na hivyo vitu nimekaa nikavifikiria, nikaona huenda ni moja hivi vitatu nilivyoviandaa. Cha kwanza nilichokiandaa ni kujiamini. Najua wapo watu wanatamani sana kuimba, najua wapo watu sana wanatamani kufanya vitu, lakini kule kujiamini wanakukosa, wanakosa kujiamini, na ndio maana vitu vingi vinafeli, na ndio maana wanafeli. Lakini pia nikaandaa kitu kingine, nikafikiria, nikaona kwamba aibu inaweza kuwa moja ya changamoto ambayo inawapitia wengi na kupelekea kwamba kushindwa kufanya vitu kwa ufanisi. Unakuta mtu anatamani sana kuimba, lakini kutokana na aibu alionayo anaweza kushindwa. Wengine wanapanda hadi stejini kuperform, lakini kutokana na aibu alionayo anashindwa kabisa kuperform katika ubora. Lakini pia nikaja nikaona kwamba watu wengine wanashindwa kwa sababu hawana ile hali ya kujaribu jaribu. Ndio maana nikasema kwamba ukiwa mtu wa kujaribu jaribu, hapo mwanzo nilisema kwamba ukiwa mtu wa kujaribu jaribu kile kitu ambacho ukijui, ukikijaribu jaribu mara kwa mara, mwisho wa siku utafanyaje? Utakifahamu na utakijua. Hivyo basi ongeza sana bidii, ongeza ufanisi katika mambo unayoyafanya. Zingatia sana, uwe mtu wa kujiamini, ondoa aibu, lakini pia kuwa mtu wa kujaribu jaribu, na hapo naamini utafika mbali na hautoshindwa. Nadhani hapo umeweza kujifundisha kitu na umeelewa kitu. Hivyo basi nipende kuwashukuru. So kama huja subscribe, subscribe channel yangu, gonga alama ya kengele hapo, utakuwa umetisha sana. Asante.